Maarifa kwa jamii.
Naitwa Sofia Nason, ni afisa ustawi wa jamii hapa Moi. Tunashukuru siku ya leo tumeweza kutembelewa na vijana kutoka katika vyuo mbalimbali ambao wamekuja kwa lengo la kujifunza kichwa kikubwa na mgongo wazi, na imani kabisa watakuwa ni mabalozi wakubwa katika vyuo ambavyo wanakwenda, na tunawakaribisha taasisi nyingine zozote, wanafunzi, wazazi ambao kwenye umri wa kuzaa na ambao hata wamemaliza kuzaa waje wajifunze ili waweze kuwa chachu na kuwafundisha watu wengine huko pembeni. Na kikubwa zaidi, yoyote muonaye ambaye ana shida kichwa kikubwa, mgongo wazi, tafadhali afike Moi, atatibiwa na matibabu pia ni bure, tutamsaidia, atafika katika lengo na kuweza kumtunza mtoto wake vizuri. Na mtu yoyote ambaye yuko katika umri wa kuzaa tunamshauri aweze kula vyakula mlo kamili, na pia aweze kutumia folic acid ambayo itaweza kumsaidia kuzaa mtoto na kuzuia shida ya kichwa kikubwa na mgongo wazi. Na vile vile atumie vyakula ambavyo viko fortified, vimeweka folic acid ndani yake. Kuna bidhaa ambazo zimewekwa folic acid kama unga wa ngano, sembe, mafuta ya kupikia. Kuna baadhi ya viwanda ambavyo vimeweka kama vile Azam, Azania, watumie bidhaa zao ili waweze kupata hiyo folic acid. Kwa wale ambao wako vijijini tunawashauri watumie vyakula vya asili kabisa, yani kama dona wasitumie sembe, vyakula ambavyo havijakobolewa, watumie mboga za majani na wengine wote mboga za majani mboga za majani za kutosha. Ili mtu aonekane amekula mboga za majani ya kutosha, ina maana kwamba ale mkono kiganja chake kimoja katika kila mlo, asubuhi kiganja, mchana kiganja na usiku kiganja. Hiyo itakuwa imemtosheleza. Na matunda pia. Tusipendelee, tusitengeneze utamaduni wa kutengeneza juisi zaidi. Kula kunywa juisi, lakini kula tunda kama lilivyo litakusaidia kupata virutubishi vya kutosha. Naomba wadau wote wafike Moi, waje wawasaidie watoto waone hali halisi na iweze kuwasaidia kuzuia hilo, kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba katika kila watoto 1000 watoto 4 mpaka 6 wanazaliwa wana shida ya kichwa kikubwa na mgongo wazi. Sababu ya kichwa kikubwa na mgongo wazi inatokana na ukosefu wa folic acid ambayo inapatikana kwenye mboga za majani na matunda na baadhi ya vyakula kama njegere, viazi, miogo na vinginevyo vyote. Na vile vile kama unajiona kwamba umejihisi ni mjamzito, tafadhali hudhuria kliniki mapema ili uweze kuzuia shida ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, kwa sababu utafanyiwa vipimo mapema na kutambua kama kuna tatizo, wataalamu wetu watakwambia nini cha kufanya. Tunaishukuru Fadhaget TV kwa ushirikiano uliotuonyesha kuanzia mwanzo mwisho toka tumeanza elimu hii na wanafunzi kutoka vyuo vikuu hapa Dar es Salaam. Nina imani kabisa Fadhaget TV itakuwa ni mfano wa kuigwa na vyombo vingine vyote vya habari vinaweza vikatusaidia ili habari hii na taarifa hii iweze kuwafikia watu zaidi Tanzania nzima na ulimwengu kwa ujumla.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.